Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu pendwa kabisa Alhidaya, leo nina furaha kubwa kwanza kabisa kwa kuingia katika mwaka mpya, mwaka ambao kwamba ni wa tarehe za miladia tangu kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Huu ni mwaka wa 2000 sasa na 24. Leo nina faida moja ambayo napenda kuitoa katika faida za kidunia ambazo kwamba zinatusaidia katika maisha. Anasema mtu ambaye anadhania kwamba anao uchawi mwilini mwake na pengine ametibiwa sana haponi, na kwenye mahospitali maradhi hayaonekani, vipimo vyote x-ray na mengineyo, vipimo vyote vya kisasa basi kila akipimwa maradhi hayaonekani na anaumwa kila mahali, akadhania au akahakikisha kabisa kwamba matatizo yake yanatokana na uchawi, ama sihru laini, uchawi wa kijicho au sihru lhasad, au uchawi unaotokana na hasad. Sasa anasema faidatun fi fakki sihri, faida katika kufungua uchawi, faku sihr, kufungua uchawi katika mwili usiweze kuendelea tena kuathiri, kuumiza. Afanye nini? Asema falyalzami listighfara bihadhihi lkaifiya, na alazimiane na istighfari kwa namna hii. Alete istighfari, yani amuombe msamaha Mungu kwa matamko haya yafuatayo 70 mara, mara 70, baada alfajiri wa qabla an-naum, baada ya alfajiri, yani baada ya swati subhi na kabla ya kulala, yani baada ya isha, saa mbili mbili, saa tatu tatu pale anarudia tena maneno haya. Atasemaje? Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maneno haya ambayo ni aya ambayo inapatikana ndani ya surati Al-Hashri aya 10. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. 70 mara, matamko haya utarejea mara 70. Thumma yusalli ala nabi, kisha atamswalia Mtume swalla salama 70 mara, mara 70. Kisha atasoma sura zifuatazo. Atasoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 3 marat. Suratul Ikhlas ataisoma mara 3. Kisha atasoma Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, mara 3. Kisha atasoma Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, 3 marati, mara 3. Anasema yukariru hadhihi alwirdu limudati 7 ayami, atakariri uradi huu, atakariri faida, atairudia rudia faida hii tuliyoitaja siku 7 mfululizo. Anasema wasatara alajab wasatara alfaraj insha Allah, utaona maajabu na utaona faraja kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuondoshea uchawi ule, utafunguka wenyewe.
Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, kwa baraka za aya hiyo ambayo kwamba tumeitaja. Kwa machache hayo yatoshe, msisahau lakini kubonyeza alama yetu ile ya subscribe iliandikwa subscribe, na ikitoka alama ya kengele iguse kidogo, ili upate kuwa wa kwanza miongoni mwa faida ambazo tunazitoa, basi wewe uwe wa kwanza kuzipata. Machache yatosha, billahi taufiq. Wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.